The Bantu.
Afrika Kusini, serikali yakamata mali za makamu wa rais wa Equatorial Guinea. Nyumba unaambiwa kati ya mali hizo ni nyumba mbili na jahazi za Teodoro Nguema Obiang zimewekwa chini ya ulinzi kwa agizo la mahakama baada ya mfanyabiashara Daniel Janse van Rensburg kudai kiongozi huyo alimkamata kinyume cha sheria na kumtesa. Mfanyabiashara huyo anataka kulipwa fidia ya shilingi bilioni 5.1 kutokana na kuwekwa kizuizini kwa siku 500 baada ya biashara kati yake na makamu wa rais huyo kutoenda sawasawa kama walivyokubaliana.
Okay.
Matumizi mabaya ya madaraka.
Kweli?
Kwamba mimi na wewe bwana, kwa sababu mimi ni makamu wa rais, tunafanya biashara nyingine tofauti na makamu wa rais partner, basi ukifanya ndivyo sivyo, ama ukifanya tofauti na vile ambavyo nilifikiri ulitakiwa ufanye, basi naitumia ile nguvu ya cheo changu na kusulubu.
Mwese.
Sema uzuri wa nchi zetu hizi nyingine ni kwamba zina taratibu zake, kwamba unaweza kumshitaki hata kiongozi, hata rais ambaye alikuwa rais amekwisha kuondoka madarakani, unaweza kumshitaki. Tofauti na baadhi ya nchi nyingine hizi ambazo sisi tuko nazo kama Tanzania, huwezi kumshitaki kiongozi mkubwa, wale wa hadhi ya juu, marais, waziri mkuu, sijui spika, nani, huwezi kumshitaki.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo mambo ya Afrika Kusini. Lakini unaambiwa mwaka 2014 Marekani ilikamata nyumba ya shilingi bilioni 70.1 na magari ya kifahari. Mwaka 2016 Uswizi ilipiga mnada magari yake 11 zikiwemo Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Bentley na Rolls Royce kwa shilingi bilioni 63.1.
Royce.
Mwaka 2018 Brazil ilikamata begi lake likiwa na shilingi bilioni 37.4.
Tu.
Ukipiga hesabu hizi hela zote.
Na ni tajiri, ana hela.
The Bantu. The Bantu.